Mtazamaji wa Global TV Online, taarifa zilizotufikia hivi punde ni Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amemsimamisha kazi kwa siku 10 meneja wa TEHAMA na huduma za biashara wa shirika la umeme nchini TANESCO Lonus Feruzi na wasaidizi wake Frank Mushi na Idda Njau ili watoe maelezo kufuatia kuwepo kwa tatizo katika huduma ya manunuzi ya LUKU kupitia njia za kielektroniki. Dr. Kalemani amewaambia waandishi wa habari mkoani Dar es Salaam kuwa endapo maelezo yao hayatajitosheleza, watumishi hao wataondolewa kazini. Ni kwa muda wa takribani siku 3 wateja wa TANESCO wameshindwa kununua umeme wa LUKU kwa njia ya kielektroniki na hivyo kulilazimu shirika hilo kuwaelekeza wateja wake kununua umeme kwenye ofisi zake za mikoa na wilaya katika maeneo mbalimbali nchini. Na hiyo ni update kutoka hapa Global TV Online. Endelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Imesomwa nami Felista Masai.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.